Ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu, wenye tuko safari moja, na waomba mtege sikio mnisikilize kwa makini. Kwa siku ya leo nimekuja na majibu. Watu wengi walikuwa na maswali mengi, wanaume na wanawake wanajiuliza kwa nini wanawake wengi wanapenda kutawala waume zao. Hawajielewi kwa nini, wameingiwa na nini, wamepatwa na nini. Sasa kwa siku ya leo nimepata majibu sahihi. Wanawake wengi wanaopenda kutawala waume zao wameingiliwa na nguvu za Jezebel, mke wake na Ahabu. Ukisoma Agano la Kale, Wafalme wa Kwanza sura 16 mstari wa 31, kipindi mfalme Ahabu alipooa Jezebel, Jezebel alikuwa ni mwanamke anapenda kuabudu mungu wa dunia, kuabudu Bayali. Jezebel alimlazimisha mume wake Ahabu kumtengenezea madhabahu ya Bayali. Munisikilize vizuri kwa makini. Wanawake wengi wanaopenda kutawala au mwanamke yoyote anayependa kutawala mume wake ajue ya kwamba ameingiliwa na nguvu za mungu wa dunia na nguvu za Jezebel. Huyo Jezebel ndo yule kahaba mkubwa anayeongelewa kwenye Ufunuo wa Yohana ya kwamba amewafunga wafalme wote, aliyewafunga wafalme na kuwalewesha kwa mvinyo mwingi, ndo huyo mwanamke Jezebel. Nguvu za Jezebel ndo zinaongoza wanawake wengi dunia tunayoishi. Sasa nawaomba wanaume mahala mlipo, lazima mkemee nguvu za dunia, nguvu za dunia, mkemee nguvu za mungu wa dunia, mkemee nguvu za Bayali zinazoongoza wanawake. Ukiendelea kusoma Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Pili, unaona jinsi gani Mungu aliye juu mbinguni amesema, nitaharibu nyumba ya Ahabu, nitaharibu nyumba ya Rehoboamu, nitaharibu nyumba ya Basha, nitaharibu nyumba ya Rehoboamu, kwa sababu mambo walikuwa wanafanya. Munisikize vizuri kwa makini. Sijatumwa na Mungu nije kuwafundisha ili mnipende mimi. Sijatumwa na Mungu aliye juu mbinguni nije kuwafundisha eti mniamini mimi. Hapana, naomba muamini Mungu aliye juu mbinguni na msikilize neno lake, msikilize sauti yake. Wanawake wengi wanatawala waume zao, wamefungwa, wamelogwa, wameingiwa na nguvu za giza na nguvu za mungu wa dunia. Unaona jinsi gani Ahabu, kulingana na kumpenda mke wake Jezebeli, alimwambia yaliyofanyika, yaliyofanywa na nabii Eliya au mtumishi Eliya, kwa sababu Eliya aliwaua wote manabii wa Bayali, ikabidi atoroke aende zake kwa sababu Jezebel. Hadi leo wanaume wengi wanawaambia wake zao siri zao. Uwe makini sana. Biblia inasema ya kwamba mwanamke ni kiumbe dhaifu na tuishi na wanawake kwa akili. Ukiangalia Samsoni na Delila, Samsoni alimwambia mke wake, mnaona yaliyotokea. Hadi leo wanaume wengi wanauawa kutoboa siri zao, kuwaambia wake zao kulingana na jinsi wanavyowapenda. Muweni makini sana. Kwa mujibu wa Biblia, wanawake hawaruhusu kutawala waume zao, lakini kulingana na nguvu za Jezebel, wanawake wanataka kutawala waume zao. Lazima tusome Biblia vizuri. Ninyi wanawake mmesikia, mnaotaka au mnapenda kutawala waume zenu, mumeingiwa na nguvu za mungu wa dunia, mumeingiwa na nguvu za Bayali, mumeingiwa na nguvu za Jezebel. Huyo mwanamke Jezebel Nguvu zake ndo ziko zinatumika, ndo zinatumika sana katika wanawake. Haya ndo nilikuwa nayo kwa siku ya leo. Kwa mtu yoyote ameyasikiliza na kuyafanyia kazi na kujirekebisha, Mungu aliye juu mbinguni ampiganie.